Waziri wa Uchukuzi Makame Mbarawa amelitaka shirika la reli nchini kubadilisha utendaji kazi wake ili kuleta ufanisi na kuondoa changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika kuwahudumia wateja wake. Waziri Mbarawa amesema hayo mkoani Kigoma wakati akizungumza na wafanyakazi wa TRC katika kituo cha reli cha Kigoma na kusema kuwa utendaji wa sasa wa shirika hilo umelifanya shirika kuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wateja sambamba na malalamiko ya kucheleweshwa kwa malipo ya watumishi. Amesema kuwa kuanzia sasa watumishi lazima wabadilike na kujituma zaidi. Aidha, waziri huyo wa uchukuzi ameeleza kushangazwa na hali hiyo ya utendaji katika kusafirisha mizigo ya abiria ambapo treni ya mizigo inaweza kuchukua mwezi mmoja kutoka Tanga hadi Kigoma, jambo ambalo kwa namna yote haliwezi kuliingizia faida shirika.
Tulikuwa na locomotive ambazo alinunua Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere miaka ya mwishoni mwa 60, 60 na kitu, 69 kitu kama hicho. Zile 88 class zimedumu kwa muda usiopungua miaka 35. Siri kubwa ilikuwa kwamba spare parts zilikuwa zinapatikana na services zilikuwa zinafanyika kwa wakati. Services za kawaida, za kati na zile kubwa, yani major overhaul. Sasa hivi changamoto ninayoiona ni kwamba tunapokea locomotive nyingi mpya alafu zinawekwa juu ya mawe mapema. Yaani locomotive iko ina miaka 10 tu tayari imeshapakiwa juu ya mawe. Kuna locomotive ambazo Mzee Mwinyi alizileta kutoka Ujerumani miaka ya hapa tu karibuni, sasa hivi hazipo kwenye mfumo. Na kuna hizi 90 class ambazo zimekuja juzi tu, nyingi zimepaki. Ningeshauri kwamba zinapoletwa locomotive mpya, hilo swala la spare parts nalo liangaliwe. Kwa mfano kipindi kile walipoleta wa Canada zile za Mwalimu Nyerere, tulikuwa tunaona pale Morogoro, mimi nilikuwa Morogoro pale, walikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba spare zinapatikana. Na Wajerumani hivyo hivyo, tulikuwa tuna locomotive zao nyingi, walikuwepo, spare zilikuwa zinapatikana. Yaani ulikuwa ukienda store huko service unataka spare fulani inapatikana. Lakini hapa Mheshimiwa Waziri, ikitokea kwa mfano sasa hivi kwamba imekuja engine ya treni hapa, alafu taa ya mbele imekufa, yaani hata spare hatuna, itabidi hiyo engine kama ni safari ya abiria iahirishwe, treni iende asubuhi. Taa tu ndogo tu, headlight, hatuna spare kabisa. Ninashauri serikali inapoleta vitu kama hivi, ni gharama kubwa, na hilo eneo la spare liangaliwe. Yaani locomotive zinapaki juu ya mawe bado ni mpya.
Tubadilishe mindset yetu, tusiwe na mindset ile ya kinyonge. Hii ni taasisi kubwa. Kwa nini tumeweza kusimamia vizuri kwenye ujenzi wa SGR tunashindwa na jambo hili la operation? Kwa nini? Tujiulize sisi wenyewe. Kwa nini leo kila siku unasikia kesi mabehewa yameanguka? Kwa nini? Kila siku. Hata jana kulikuwa na hiyo kesi. Hata jana ripoti ilikuja mabehewa mawili yameanguka. Kwa nini? Kama ni njia ni mbovu, tunajua njia ni mbovu, lakini pale pahala tunapojua pabovu tunaweza kuchukua tahadhari zaidi. Tunajua eneo A ni hotspots, ajali nyingi zinatokea, tunaweza tukachukua hatua zaidi na tukaepusha mabehewa kuanguka. Mabehewa kuanguka, hiyo ni hasara kwa kampuni, lakini hata jana mabehewa yalianguka. Pengine nyinyi hamna hiyo taarifa, na nafikiri hilo ni changamoto. Mnajua sisi viongozi, ikitokea behewa limeanguka, hawa wote wanatakiwa wapewe taarifa, wajue kwamba leo asset yao moja imetoka. Kila mtu ajue kwamba leo kuna behewa namba fulani fulani zimeanguka, maybe Manyovu, wajue athari yake ni nini. Behewa moja ikianguka thamani yake kiasi gani? Kila mtu apelekewe kwenye simu yake. Bwana, leo kuna mabehewa 10 yameanguka. Maana yake nini? Maana yake hapa tumeshapoteza karibuni milioni pengine 500. Wajue, kwa sababu behewa inaanguka, ikishaanguka hakuna mtu anajua. Hawa wote hawajui kama jana kulikuwa na mabehewa yameanguka. Kweli si kweli jamani? Au mlijua? Hamjui. Mlijua? Si nyinyi mlikuwa kwenye traffic tu mmeambiana, wengine hawa hawajui. Na hile sio yenu nyinyi, ile mabehewa ni ya TRC nzima. Wewe unajua kwa sababu uko pale, umepigiwa na rafiki yako, lakini wafanyakazi hawa hakuna mtu aliyokuwa amejua. Na yale mabehewa si ya wale waendeshaji tu, mabehewa ni ya wafanyakazi wote. Kwa sababu mabehewa 10 yakianguka, maana yake nini? Hata kuja kulipa mshahara ni shida. Ndugu zangu, TRC To change mindset yetu. TRC tubadilike, twende tofauti. Serikali imewekeza pesa nyingi sana kwenye taasisi hii. Naamini nyote mna appreciate, mnathamini mchango mkubwa wa serikali, lakini na sisi kama tuliopewa dhamana, twendeni tukasimamie, tufanye kazi kwa haraka zaidi. Tutamaliza mkutano zaidi ya masaa mawili, yale mabehewa yale, ile behewa hata nusu ya saruji haijatoka. Na mkitaka tutakwenda, liko pale. Nimetoka hapo ilipokuja ilikuwa nimenoti hapo. Kama ingalikuwa gari la mtu, watu angalikushamaliza kutoa mzigo. Lakini people, watu hawajali. Wanaona it's okay. Hamwezi kuendesha taasisi hivi. Taasisi yoyote mkitaka mfanye kazi lazima kuwe na efficiency hali ya juu. TRC hili bado kwenye operation. Kwenye ujenzi mko vizuri, lakini kwenye operation hapana. Lazima mubadilike. Hii ni taasisi kubwa kuliko taasisi yoyote nchi. TPA hawana wafanyakazi kama mlionao nyinyi. Na taasisi yoyote kama utawatumia wafanyakazi wako vizuri, utaweza kufanya vizuri na itakuwa taasisi kubwa sana. Sasa mimi leo nimekuja kuwasikiliza nyinyi, lakini nataka muongee mambo ambayo yataitoa TRC hapa tulipo twende kwengine. Tusiwe wa kulalamika. Haitakusaidia. Mmelalamika miaka 15. Mtoe mawazo. TRC, serikali tunaekeza sana. Serikali tunanunua mabehewa, serikali tunanunua vichwa. Tunafanyaje ili tutoke hapa tulipo kwa condition hizi hizi twende mbele? Ukisema leo serikali tununue vichwa 500, hatuwezi. Mkumbuke kwamba tunatumia, yani katika percentage kubwa ya pesa ya serikali ya miradi inakuja TRC. Hakuna taasisi nyingine kama TRC. Hilo mlijue. Leo huwezi kuwa na train ambayo taa tu imeharibika halafu ukaipaki. Huu ni akili ya haingii akilini kwa mtu mwenye akili. Na leo kama unataka kununua hiyo spare part, ukipress kwenye mtandao leo, kesho unaletewa. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo ni TRC wenyewe, mindset zenu hazijaamka. Mimi naamini ukiwa na train, na sasa hivi ni rahisi. Zamani ukitaka kuorder spare part inaweza kuchukua kama mwezi. Lakini leo ukipress order yako leo China, kesho ndege ya kesho express imeshaingia spare parts. Ukipress order yako Germany leo, kesho kuna ndege pale ya DHL imeingia. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo ni TRC. Huwezi mtu mwenye akili timamu ukaacha kichwa cha bilioni 5 kinalala kwa sababu ya taa. Niwaambia TRC, mindset zenu bado zimeganda. Sikutaka kwenda kusema sana huko. Lazima mfunguke. Swala la spare part nakubali, lazima ukinunua kitu. Na wakati unanunua vichwa, unajua baadhi ya spare part nyingine zinahitajika haraka. Kwa vile hizo unaweka unakuwa nayo kwenye stock. Hizo unakuwa nazo kwenye stock, unajua hii baada ya siku 2 itakufa, baada ya mwezi itakufa. Unatakiwa uchukue kwenye stock. Sasa wewe unaagizwa vichwa, vitu kama hivyo hutafuti. Kwa nini? Ina maana hujui nini unalolifanya. Ina maana mindset yako bado haijaamua kufanya kazi.
Akizungumza kuhusu kauli hiyo ya Waziri Mbarawa, kaimu mkurugenzi mkuu wa TRC Senzige Kisenge amesema kuwa wamepokea maelekezo ya waziri na watafanyia kazi ili kuleta ufanisi kwa shirika hilo nchini.
Ni ukweli kwamba baadhi ya maeneo, kwa mfano njia kutoka hapa mpaka Kigoma mpaka Tabora si nzuri sana. Kwa hiyo hiyo inasababisha treni iende kwa polepole sana, lakini hata hivyo tunaweza tuka gain muda kwa kuongeza efficiency mahali pengine. Serikali imejipanga kurekebisha hiyo reli. Tuna mradi kabisa tumesha saini sasa ambako tutarekebisha reli ya kutoka Tabora kuja Kigoma. Tunategemea kwamba hiyo itaongeza efficiency kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tutaijenga almost reli mpya kutoka Tabora kuja Kigoma upya almost hii ya zamani kwa kuweka mataruma ya concrete. Sasa hivi ina mataruma ya chuma ya concrete kama ilivyo kwenye SGR. Kwa hiyo itaongeza efficiency sana. Lakini kabla hata ya hapo tumepokea maagizo ya Mheshimiwa Waziri kwamba tujipange tuongeze efficiency, na ni kweli tutajaribu hivyo na tutafanya hivyo. Haya ni maagizo tutayafanya. Cha pili ambacho ametuagiza ni kuboresha huduma hapa katika stesheni ya Kigoma.
Tutawapatia TV, ni kweli, na tumeahidi hivyo na tutafanya katika muda mfupi ujao, ili wananchi wanaosubiri hapa, wa abiria wetu, wapate kusubiri huduma hizo kwa vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa.